Si ndo yeye yule? Ndo yeye au? Mwamba. Mzee Mwamba.
Hey. Karibu. Karibu mama. Karibu mama.
Asante.
Karibu sana. Tupo bwana. Manake naambiwa pakisha kucha kila kitu nako. Yako kama vinaamka. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Naona leo nimefotokiwa ndani hapa leo.
Nahisi sijakosea ndio hapa.
Kabisa kabisa ulivyoita tu Mwamba. Nikajua kabisa wewe unakuwa majina nani? Wateja wangu tena, unajua. Sasa na leo umenifuata hapa tena kiwandani na kiti sina hapa.
Hamna tatizo kwa sababu hapana, haina shida.
Labda tuwae nyumbani. Hapa hapa.
Nilikuwa nasikia sifa sifa zako kwamba wengi tu unawasaidia na nikaamua nimtafute rafiki yangu mmoja hivi amenielekeza, kwa hiyo ndo nimekuja nikawa naotea otea, lakini bahati nzuri nimekuta. Kwa hiyo hapa na maana sio mbali na nyumbani.
Hapa sio mbali na nyumbani kabisa, sio. Kwa sababu hapo kwanza huku sio sehemu ya kupotea. Pale ulikoshuka kuna gari. Vijana wa bodaboda. Yaani ingetokea tungemwambia mtu naenda kwa mzee Mwamba. Bure. Hata usingepata tabu ya kutembea ile. Kama umetembea sana. Umeshukia kule shuleni. Si umetembea. Mimi pale vijana wangu wale wote wale wanakuwa na ligi ligi zao basi. Nakuja mimi nawasomea somea sana.
Sasa mimi nimekuja na tatizo.
Niambie mamangu, shida yako nini? Ndio.
Mimi na matatizo ya uzazi. Yapata miaka 3 sasa hivi. Toka niolewe, yani mpaka leo hii, yani mtoto namsikia kwa jirani tu au mtoto wa ndugu yangu ndo nimbebe, lakini mtoto wa kwangu mwenyewe wala sina. Kwa nimekuja nataka unisaidie na mimi angalau nipate wa kwangu.
Ah. Kwa hiyo yani ushiki mimba.
Ndiyo, sishiki mimba.
Sawa. Ni tatizo lakini huenda lisiwe kubwa sana. Ni matatizo ambayo yanaweza yakafanyiwa kazi na yakamalizika, kwa sababu unajua kuna vitu Mungu anafanya lakini nao binadamu wanakuwa wanafanya.
Ndiyo. Wanafaa.
Wakawa wanafanya mambo yao. Kwa umesema kwa muda wa miaka mitatu. Miaka mitatu hiyo hiyo ya ndoa. Ina maana hapo sasa kuna miaka mingine ya uchumba. Na maana tunazungumzia kwenye miaka 6 7.
Yani mpaka mume wangu sasa hivi yani ameanza kunifokea fokea, nakosa amani.
Unakula bure, ndio ndio. Ndio binadamu tulivyo.
Ananiambia tu nanenepa nini.
Kuna muda unavumilia mpaka uvumilivu unafika mwisho. Kwa hiyo ushiki mimba.
Ndiyo, sishiki mimba.
Sawa. Sawa sawa. Sasa kuna vitu vichache ambavyo unaweza kuvifanya.
Ndiyo.
Viko ndani ya uwezo wako, sio masharti makubwa. Viko ndani ya uwezo wako. Kwanza kuna kombe. Nitakutengenezea kombe pale la kuoga na kuna nyingine utakuwa unajifusha. Lakini cha msingi kabisa kwanza unatakiwa ukogeshwe. Ukogeshwe, utolewe kama kuna mikono ya watu wabaya, nikukogeshe. Na nitakukogesha mimi. Na hilo swala ni lazima lifanyike leo. Nitakukogesha. Na sasa tiba ya kuhakikisha mtoto anapatikana au la, sasa hiyo ndio inategemea sasa utaongeaje na mwenzio, kwa sababu ni vitu ambavyo vina uendelezo. Ni vitu ambavyo vina uendelezo. Ni lazima ukae kwangu wiki nzima. Yaani utakuwa unakaa kwangu wiki nzima kwa sababu dawa hii, kwa sababu nitakuogesha. Na nikiwa nakuogesha ni lazima kuna dawa niipeleke kwenye mirija yako ya uzazi. Sasa huwezi ukapeleka na mkono. Yaani ile dawa huwezi ukapeleka na mkono.
Unaipeleka na nini?
Yaani ile inakuwa inatakiwa unafunga. Yaani kama ushakuona mtu hivi akiwa anatumia mkongo. Yaani ile unakuwa unafunga pale kwenye kichwa cha Abdalla. Unafunga pale afu unaisukuma dawa inaenda.
Wiki nzima.
Yaani kwamba unamaanisha kwamba
Yaani utakuwa kama unaingia, yani mimi kipindi hicho wakati natengeneza ile dawa nitakuwa namuita shetani. Kwa shetani akija utakuwa unafanya dawa na shetani, sio mimi. Yaani mimi ni shetani.
sijakuelewa uganga. Yaani unasema kwamba dawa unaifunga kwenye nini? Kwenye Abdalla.
Kichwa cha Abdalla.
Alafu unaingiza.
Kichwa cha Abdalla pale.
Alafu sio wewe anakuwa shetani.
Haya, pasi tutakuwa tunamuita shetani. Kwa hiyo tunamuita shetani pale, kwa hiyo utakuwa shetani anaifanya dawa yako.
Shetani wewe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nitibiwe au nimekuja hapa kutembelewa na mashetani?
Sasa hapo tunaenda kutengeneza mirija ya uzazi.
Hamna lolote. Mimi kama kuna dawa za kunywa, za kujifusha, za kuchenja, za kufanyaje, mimi niko tayari. Lakini hizo habari za dawa
We utachanjwa mwisho wake sasa ugeuke gogo, utakunywa kiasi kwamba sasa mpaka ukifanya unatoa harufu za dawa. Mimi nimekupa dawa nyepesi ambayo mimi si ndo mtaalamu mama, mimi si ndo najua.
hapana. Kwanza mume wangu hawezi kuruhusu mimi nikakaa nje wiki nzima.
Sawa sawa, kama wewe sikuruhusu shida yako si mtoto.
Shida yangu mtoto, lakini sio kwa dawa hiyo.
Mimi nikuoe mimi unakuwa mke wa pili nakupa mtoto. Yes, hakutaki. Wewe hivyo ulivyo hivyo mama. Hivyo hivyo ulivyo mtu anakukataa, anakukataaje kwa mfano mama eh?
Hivi we baba,
Anakukataaje kwa mfano? Unajua kuna mijitu mingine haioni. Yaani kuna dawa moja nikikutandika nayo mimi usiku.
umtandike nani?
Yaani umesikia naita shetani.
Umtandike nani na kuuliza na shetani wako? Yaani mimi kukuona kote, kuvaa msuli, iko kilemba, nikajua yani wewe wote una stara zako.
Kama kuna ugumu, kama kuna ugumu.
Yaani kumbe una lolote kichwani mpaka miguuni.
Yaani mimi hii nafanya kukusaidia wewe.
Ulivyo hata ufanani baba yangu. Kwa hizo dawa ambazo umenitajia hapa, baba asante. Sitaki tena kutibiwa. Na bora nisizae.
Kwa hiyo ndio utaki.
Bora nisizae.